Vikundi vingi vimekuja vikiwa vimejiandaa kwa ajili ya kushindana, pamoja na kwamba ni tamasha. Kushindana kwa sura gani? Kwa sababu tamasha hili huwa watu wanapata zawadi, na zawadi hizi nia yetu sio tu kwa ajili ya kufurahisha, lakini nia yetu ni kuviwezesha hivi vikundi viweze kujiweza kiuchumi. Sasa kama mlivyosikia hapa, hadithi mbalimbali zimetolewa na vikundi ambavyo vimeanza kushiriki tangu msimu wa kwanza, vingine vimeanza msimu wa pili, vingine kuendelea, na huu ni msimu wa 8. Makundi mbalimbali ambayo yamewahi kushinda huko nyuma, safari hii yamekuja yamejipanga zaidi. Kwa nini? Kwa sababu wameshawahi kuwasikia majaji wakitoa yale maneno kwamba pengine waje wamevaa hivi wakati wa kuingia, wakati wa kutoka. Kwa hiyo wameboresha namna yao ya kuingia hapo mbele, lakini pia wamepata nafasi, kwa sababu sisi kama Tulia Trust, ukiacha wao kucheza hapa, tunatamani ngoma zetu hizi wakati tukihifadhi utamaduni wetu tufanye hivyo kitaalamu. Kwa hivyo huwa tunapeleka hawa sio washindi, sio kwa maana ya kundi, lakini katika hawa washindi na wengine huwa wanaomba tu wanaenda kuanzisha vikundi vingine. Tunawapeleka TASUBA, Taasisi ya Utamaduni na Sanaa Bagamoyo, wanasoma kule, wengine wanasoma kozi za muda mfupi miezi 3, wengine mwaka mmoja wanapata cheti, na wengine miaka 2 wanapata diploma. Kwa hiyo katika vikundi hivi wako watu ambao wamenufaika kwa maana ya hayo mafunzo, na hayo mafunzo sasa yamewafanya mwaka huu waweze kushinda vizuri. Kwa hivyo nikiangalia kwa maana ya kwamba tulikotoka mpaka sasa, naona wacheza ngoma wengi wakilimudu jukwaa vizuri, hasa wale ambao wameshawahi kuja kabla, lakini hata wapya wanajifunza kutoka kwa wengine. Kwa naamini tutaendelea kuboresha kwa upande wetu, lakini safari hii mambo yamekuwa bora zaidi kwa sababu vikundi hivi vinavyokuja hapa pia, ukiacha wao kuja kutoa hiyo burudani na kuenzi utamaduni wetu, huwa inabidi tuwahifadhi kwa maana kwamba lazima walale, lazima wale. Kwa hiyo hayo nayo tumeendelea kuboresha kwa kadri wanavyoleta na wao hoja zao. Kwa hiyo safari hii mimi kwa nilivyoona limefana zaidi kuliko miaka iliyopita. Kimataifa tunajaribu kuzungumza na wenzetu kwa sababu mara nyingi gharama za usafiri ndio shida, kwa sababu wakija hapa sisi tunawahudumia. Lakini mpaka sasa tumejaribu kuzungumza na maspika wengine wa nchi zingine, na huko tunakosafiri pia tunaona utamaduni wao, tunajaribu kuzungumza nao. Kwa sasa hivi tumeshapata ushirikiano mkubwa kutoka kwa wenzetu wa China, na naamini tamasha lijalo tutakuwa na Wachina hapa kwa sababu tumeshazungumza nao na wameonyesha utayari kwamba watakuja kushirikiana na sisi. Kwa hiyo tutarajie watu kutoka mataifa mbalimbali ya mbali lakini pia ya karibu. Ila nimewataja hao Wachina kwa sababu tunashirikiana nao kwa karibu na tuko kwenye mipango mizuri. Tutajitahidi na nchi zingine pia ziwe zinashiriki hapa ili tamasha lisiwe tu la kitaifa, liwe la kimataifa.
Jina langu naitwa Jackson Gideon Kiswaga, mbunge wa jimbo la Kalenga. Ndio. Hii ni mara ya kwanza kushiriki kwa maana ya kuleta kikundi, lakini nimeshahudhuria kuja kuangalia. Lakini sasa niliamua nilete kikundi na chenyewe kije kione changamoto nini kinafanyika, lakini kwa kuwa lengo ni zuri la kudumisha utamaduni wetu, nikaona ni vizuri tukaanza, lakini mwakani tutaendelea. Leo hakijashinda, ila naamini kimeondoka na uzoefu, kimeona namna gani wenzao wameshinda, wamejiandaaje. Nafikiri mwakani tutakapokileta kitajipanga vizuri na hatimaye kitaondoka na ushindi.
Na unaona faida gani kwenye haya tamasha?
Kwanza kudumisha tamaduni zetu na kutuweka Watanzania pamoja, na kwa kuwa maadili ya nchi yetu yanaharibika sana. Kwa kudumisha mila na tamaduni zetu tunarudi kwenye msingi wa maadili ya Kitanzania.